Naogopa sana leo. Nisaidie. Naogopa sana leo. Naogopa. Je, leo sijui tutazungumza nini leo. Uko wapi? Ni Josefati? Josefati? Itakuwa kuhusu Josefati leo. Ndio. Na mstari wa Biblia wa leo ni mshukuruni Bwana kwa maana juhudi zake ni za milele. Tumshukuru Mungu. Bwana ni Mungu. Lakini nina hofu sana leo. Sijisikii kumshukuru Mungu leo. Tunapaswa kumshukuru yeye. Labda nitajaribu. Asante sana. Asante sana Yesu. Asante Yesu. Nafahamu, asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Umefana, asante sana Yesu. Asante. Umefaa kabisa. Hata kama unaogopa kumshukuru Mungu, unaweza kumuita Bwana Yesu. Kwenye Biblia inasema hivi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili. Fadhili, unajua maana ya fadhili? Fadhili ni hivi, fadhili ni neema au huruma, yani neema ya jambo fulani. Kwa mfano hivi, huruhusiwi au unapaswa kusafisha jiko zima kwa sababu ulisambaza maharage kote. Mtoto wangu alifanya hivyo wiki hii. Alisambaza maharage kote jikoni. Halafu mtoto mwingine alikuja na kusema, nitafanya kwa niaba yako. Hivyo ni fadhili. Alichukua matukio ya adhabu kwa niaba yake. Hivyo itakuwa ni fadhila leo, na itakuwa ni kumshukuru Mungu leo, na labda milele pia, na milele pia. Na leo tutakutana na Mr. Move. Atatufundisha mstari wa Biblia leo, na utakuwa mstari wa Biblia huo huo, na lakini utafanyika kwa namna tofauti. Halafu tutakutana na wageni wengine. Rafiki yangu wa zamani Emily atakuwa pamoja na binti zake wawili, Alida na Brita. Halafu kutakuwa na kuabudu kama kawaida, halafu kutakuwa na mafundisho, halafu Alexander atakuja. Habari ya Alexander, nafikiri mnamjua, kila mara amekuwa hapa sana. Hivyo nafikiri mnamfahamu sana. Halafu watoto waandishi wa habari watakuja kwa kawaida, halafu mwishoni mimi nitakuja kwa na maombi ya ubunifu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku yetu. Jina langu ni, mnakumbuka jina langu? Kwa nguvu, 1, 2, 3. Baadhi yenu mnanijua vizuri. Jina langu ni Michael. Tutaonana baadaye.
Oi, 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 oi. Oh, habari. Habari kila mmoja. Jina langu ni Mr. Move na mimi ni ambaye nafanya dunia inazunguka kama hivi, inazunguka hivi. Kama unavyojua napenda mziki kwa sababu niko vizuri kutengeneza mziki. Napenda sana mziki. Nafahamu kupiga vyombo vyote, kulia mpaka kushoto. Na pia niko vizuri kwenye vitu vingi. Halo? Halo? Ni nini hiki? Halo? Kuku.
Habari Mr. Move.
Oh, habari.
Leo tutazungumzia Josephat.
Oh.
Angalia kuna nini hapa. Nina Yus na nimefata. Ndio, ni Josephat.
Ni nini? Oh, sasa nimekuelewa. Ni Josephat kama uma. Si ndio hivyo?
Josephat anapenda kuimba kuhusu fadhili na neema. Hivyo nina zoezi kwa ajili yako na Kuandika wimbo kuhusu fadhili na neema.
Oh, niandike wimbo kuhusu fadhili na neema. Oh, sasa hapo nahitaji Biblia. Biblia ni kitabu kizuri sana unapojaribu kuandika mziki mzuri. Nitahitaji mstari wa Biblia, nitabonyeza hapa, labda na hapa, ngoja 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 kidogo. Oh, ni wapi hapa? Hapa mstari wa Biblia. Huu hapa. Mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Oh, mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Oh, ngoja ngoja niangalie hapa kama nitaweza kufanya kitu na kitabu changu kidogo hapa. Oi jamani, oi oi. Na kitabu changu kidogo hapa cha zamani kweli, karne ya 5000 huko, cha zamani kidogo, lakini kina nyimbo nyingi na nakipenda sana. Kinanisaidia sana kutunga wimbo. Asante Mungu, mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa
Acha, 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 acha sasa.
Nini?
Acha kuendelea kuimba wimbo wako. Nyimbo ni mbaya sana.
Oh, ni nani huyo anaongea?
Ni mimi wa kijani, nina nywele nyingi.
Aha, kwa nini?
Hauko sawa, ni ya kizamani na mbaya.
Lakini watoto wanapenda nyimbo za 10,500, ni kitu bora ambacho wanapenda.
Hapana, hapana, hauko sawa, ni mbaya. Watoto wa miaka ya 15,000 walipenda hii nyimbo, lakini sio watoto wa leo. Vaa miwani yako inayozunguka.
Oh, miwani yangu.
Ndio.
Oh, miwani yangu inazunguka iko wapi? Ngoja nione hapa, ngoja tuone. Je, kuna mtu yote ameona miwani yangu inazunguka? Oh, oh, nimeiona hii hapa. Ngoja nitoe hii, alafu nivae hii inayozunguka hapa. Aha. Oh. Uhuhuhu. Sasa naona kila kitu kwa rangi mpya. Oh, rangi zimekuwa nzuri. Oh. Hey, ngoja niangalie sasa hapa kiwapi gitaa langu. Gitaa langu zuri zeze hili. Nalipenda tangu zamani. Shukuruni Bwana mda milele. Shukuruni Bwana fadhili za milele. Oh, ni nzuri. Shukuruni Bwana fadhili zake milele. Shukuruni Bwana fadhili zake za milele. Shukuruni Bwana fadhili zake za milele. Shukuruni Bwana fadhili zake za milele. Oh, ilikuwa ni nzuri sana. Kweli tutaonana.
Halo wavulana, halo, halo. Halo wasichana, halo, halo. Mnaweza kupiga kelele? Yesu. Mnaweza kupiga zaidi? Yesu. Halo wavulana, halo, halo. Halo wasichana, halo, halo. Mnaweza kupiga kelele? Yesu. Mnaweza kupiga zaidi? Yesu.
Karibuni kwenye sherehe kubwa, kila mtu aje njoo kusherekea. Mungu ni mwema na Yesu ni bora. Tunataka kuruka, kucheza, kufurahi. Oh, inakuwa ya kufurahisha wakati Yesu anapatanisha. Maisha ni adha na Yesu ni pamoja nasi. Halo wavulana, halo, halo. Halo wasichana, halo, halo. Yesu yuko hapa, njoo kama ulivyo. Halo, halo. Karibuni kwenye sherehe kubwa, kila mtu aje njoo kusherekea. Mungu ni mwema na Yesu ni bora. Tunataka kuruka, kucheza, kufurahi. Oh, inakuwa ya kufurahisha wakati Yesu anapatanisha.
Maisha ni adha na Yesu ni pamoja nasi. Halo wavulana, halo, halo, halo wasichana, halo, halo. Yesu yuko hapa, njoo kama ulivyo. Halo, halo.
Halo wavulana, halo, halo. Halo wasichana, Mnaweza kupiga kelele?
Halo, halo. Yesu.
Mnaweza kupiga zaidi?
Yesu.
Halo wavulana,
halo, halo.
Halo wasichana, Mnaweza kupiga kelele?
Halo, halo. Yesu.
Mnaweza kupiga zaidi?
Yesu.
Halo wavulana, halo, halo. Halo wasichana,
Halo, halo.
Yesu yuko hapa, njoo kama ulivyo. Halo, halo.
Halo. Halo. Unanisikia?
Ndio, nakusikia.
Okay.
Habari, hamjambo watoto, nafurahi kuwaona. Labda hamjui, sikuwa hapa kwa muda mwingi, lakini jina langu ni Emily. Na wewe ni?
Alida.
Brita.
Tutafanya sanaa ya mikono pamoja na wewe leo. Tutakuwa na karatasi za rangi leo, tutakuwa na karatasi nyepesi sana leo. Kuna gundi, kuna mabrush, kifutio, lakini pia na boksi. Sawa, tumefikiria kutengeneza kitu kama hichi, kifaa ambacho unaweza kuchezea baadaye. Sawa, tuko pamoja? Hivyo tuanze sasa. Unataka hii hapa?
Ndiyo.
Shika Alida.
Asante.
Nitachukua hii hapa. Tutaanza kuliremba ili kulifanya lipendeze kadri ya uwezo wetu. Je, unataka brush?
Ndiyo.
Ngoja tuweke gundi hapa katikati hivyo ili uweke kwa urahisi zaidi. Hivyo weka gundi hivi, itakuwa inanatanata. Tunatakiwa kuwa na nguo ya kujikinga.
Labda.
Ni vizuri.
Ndiyo.
Sawa, utapaka gundi hivi kwa makini kidogo, halafu hapana, umenipaka. Unataka rangi gani? Tuna rangi tofauti hapa. Napendelea rangi ya zambarau, napenda rangi hii. Nitakata kwa vipande. Utaweka vizuri hapa. Moja. Unataka rangi gani Alida?
Mimi ninataka pinki na kijani. Ninataka kuanza ya blue.
Sawa. Angalia, ningeipaka gundi.
Hii ya blue.
Hii hapa blue.
Ndiyo, hii blue.
Sawa, hii nitaweka huku chini.
Ninataka blue pia.
Sawa, na unataka hii? Nitawapatia nusu nusu.
Asante.
Sawa, alafu utairemba vizuri kadri uwezavyo. Labda hivi. Je, unataka rangi ya blue au rangi nyingine tofauti?
Mimi ninataka pinki na kijani.
Oh, ni ndefu sana. Je, unafikiriaje?
Ah, unahitaji kuweka layer nyingine.
Oh, kwa sababu ni nyepesi sana.
Ninahitaji kufanya hivyo.
Oh, safi sana. Nitaweka tu. Baadaye itakauka na kuchukua muda. Nafikiria labda tuwe na nyingi zaidi. Unajua nini?
Nitaweka kwenye karatasi ingine.
Oh, vizuri. Nitaendelea hapa. Hii itakauka baadaye.
Oh.
Itachukua muda. Sawa? Nafikiri kama hatutokuwa na kitu chingine cha ziada. Labda kitu kama...
Kitu kizuri kunaweza kuweka juu.
Labda unahitaji pambo.
Ndiyo, vizuri. Itakuwa nzuri zaidi.
Mimi ninapata mdogo tu.
Oi, nilitaka kukosea. Nitaangalia kama nitapata baadhi. Sawa sawa.
Mimi nitaweka urembo.
Ndiyo, mikono yangu inanatanata. Nitamaliza hapa kwanza. Mnaweza kuendelea?
Ndiyo.
Nitaendelea kutafuta vitu vingine. Labda hapa. Ngoja tuone kama nitapata nini.
Oh, mzuri.
Oh, angalia, tuna mipira midogo midogo ya duara hapa.
Oh, mzuri. Napenda urembo.
Sawa? Tutaanza kwanza na hii inayong'aa sana.
Ndiyo.
Sawa, labda utaweka karatasi kwanza.
Sasa ninataka zambarau.
Nakaribia kumaliza upande mmoja, hivyo nitaanza. Nitaweka moja hapa Na unapotengeneza nzuri utakavyo, alafu utachukua hii, nitakuonyesha kwa sababu inatakiwa ikauke vizuri kwanza. Haijakauka bado na sijamaliza kuweka mapambo kama unavyoona.
Sasa mikono yangu imechafuka.
Unapomaliza utaweka kifutio kama hivi, alafu unatakiwa uwe na nguvu. Alafu kama hii hapa ambapo tumemaliza kutengeneza, utaweka kalamu kwa pande zote, inategemea umewekaje. Itakuwa na sauti tofauti tofauti, hivyo unaweza kuchezea. Je, unajua katika Biblia imeongelea vitu vingi kuhusu kifaa? Imeongelea kuhusu mtu anayemwabudu Mungu, walimwambia Mungu namna alivyo mzuri na ni kiasi gani walimpenda. Kwa msaada wa kifaa hichi na mtu mmoja ambaye alitumia kwa kuabudu alikuwa ni Josephat, kwamba unaweza kumsoma kwenye Agano la Kale. Alielewa kuwa kuna umuhimu wa kuabudu. Hata alipoenda kwenye vita, aliweka watu waabudu mbele, na kilichotokea Alexander atawaambia zaidi. Wakati sisi tunaendelea kumalizia hapa. Oh, ya kwangu iko wapi?
Habari kila mmoja. Jina langu ni Josephat. Mimi ni mfalme wa Israel. Sasa nitakuambia nini kilitokea wiki moja iliyopita. Ni wiki imepita. Nimepata taarifa kutokuwa na vita dhidi ya nchi yangu. Niliogopa sana. Nilipata wasiwasi. Nilisikia nchi nyingi ziliungana na kutaka kupigana dhidi yetu. Lakini nilimuomba Mungu, Mungu tusaidie kuwa pamoja na sisi. Alafu nilikusanya watu kutoka Israeli yote. Niliwaambia njooni Yerusalem kwa sababu huo ni mji mkuu wetu. Wazee, watoto, vijana, kila mmoja njoo. Na tuliomba, tuliomba kwa nguvu. Tukasema, tukamwambia Mungu tupatie nguvu ili tuweze kujitetea. Alafu tulianza kufanana. Tulichukua siku nzima kutembea. Oh, hivyo tulitembea, tulitembea, na tulipofika sehemu moja juu ya mlima, ndio unapaona palivyo pazuri. Alafu tulianza kuomba, tuliomba, tuliomba, tuliomba. Alafu kulikuwa na nabii mmoja alipata neno kutoka kwa Mungu, akatuambia hampaswi kuogopa kwa sababu nimewapa ushindi. Hivyo ndivyo Mungu alituambia, hamna haja ya kuwa na hofu na kuogopa. Hivyo tulipiga magoti na kusema asante Mungu, asante Mungu kwa sababu hujatuacha, asante kwa sababu kila mara upo upande wetu. Nilisema hivi. Alafu tulianza kutembea. Tulitembea juu ya mlima, juu, juu. Na tulipokuwa juu ya mlima tuliwaona wakija dhidi yetu. Walikuwa wakisema damu na machozi, damu na machozi, damu na machozi. Lakini hatukuogopa kwa sababu tulijua Mungu ametupatia ushindi. Ametuahidi hivyo. Watu wengi katika jeshi langu tulisogea mbele na kuanza kuimba nyimbo za kuabudu. Walimwimbia Mungu. Tulihisi uwepo wake ulikuwa wenye nguvu. Tulimwabudu Mungu. Ndio tulifanya. Na tulipokuwa karibu, tulihisi harufu zao, tulihisi harufu kulikuwa karibu yao. Je, unajua nini kilitokea? Unajua nini kilitokea? Walichanganyikiwa kabisa. Hivyo walianza kupigana wao kwa wao. Badala yetu walipigana. Tuf, tuf, tuf. Ndio. Alafu walilala pale wote wakiwa wamekufa. Ilikuwa ni muda wetu sisi kwenda na kuchukua dhahabu na mawe ya thamani.
Haikuchukua siku moja tu, hapana. Ilichukua siku 3 sisi kukusanya vitu vyao, alafu siku ya 4 tulienda katika bonde la ibada, na pale tulisimama na kuabudu Mungu na kumshukuru yeye. Asante Yesu kwa neema yako ya dumu milele. Nilikuwa mwenye furaha, na hata wiki iliyopita kila mara mimi ni mwenye furaha kwa sababu najua Mungu ni mwaminifu na hahitaji kwenda nyumbani.
Tunainua mikono yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunainua mikono yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kuwa mtoto wako. Mimi mtoto wako. Tunainua mikono yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunainua mikono yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kuwa mtoto wako. Mimi mtoto wako. Mimi mtoto wako. Furaha bubujika bubujika bubujika, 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 furaha bubujika bubujika bubujika. Furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kuwa mtoto wako. Mimi mtoto wako. Mimi mtoto wako. Mimi mtoto wako. Mimi mtoto wako.
Lakini nini? Nithubutu kushika? Labda niweke pochi yangu hapa au kitu kingine. Ni poa sana. Ni poa sana. Najua labda nitaweka penseli ndani yake, labda niweke nyingi zaidi. Niweke nyingi zaidi hizi hapa. Halo? Kama nimeona ujumbe sehemu. Nimeona karatasi nyingi zenye ujumbe hapa, penseli nyingi. Ujumbe una mdoli wa kucheka. Je, umeona ujumbe? Kwenye alama ndio. Aha, huu hapa. Je, nisome? Ndio, nimeona. Aha, ile pale. Aha, nimeona, ndio, ngoja nifanye. Asante. Aha, nitakupigia usijali. Tutaongea baadaye. Labda kuwa makini, sawa. Aha, hamna shida. Tutaonana baadaye. Sawa, baadaye. Aha, kumbe sio kiboksi cha kuwekea penseli, ni chombo cha muziki. Aha, nimemwelewa sasa. Ni kizuri, tupo pamoja. Ngoja tuimbe. Unaweza kuimba, ndio. Tuwaimbie waandishi watoto habari wanakuja.
Tuanze. Watauliza maswali mazuri na magumu, watu watajibu vizuri kabisa. Maswali mengi kwa rais na waziri mkuu. Neno gani zuri kwa waziri mkuu? Na paka mkubwa, haiendani. Watoto waandishi wa habari wanakuja. Hao hapa wameshafika. Kweni makini. Tutaonana baadaye. Tutasikilizana baadaye. Tutaonana baadaye. Watoto
Kwa majina naitwa Joyce Wilson, mwandishi wa habari mtoto kutoka Sunday School Play. Leo tutakwenda kuwauliza watu maswali. Tumemzungumzia kuhusu Josephat. Josephat alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Mungu alimfadhili Josephat. Je, fadhili au neema ni nini? Nifuate. Shikamoo.
Marhaba.
Tumezungumza kuhusu Josephat. Josephat alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Mungu alimfadhili Josephat. Je, fadhili au neema ni nini?
Fadhili tunaweza tukasema katika Biblia ni ukarimu ambao Mungu anauonyesha kwa watu wake, hususani wanapopatwa na vitu mbalimbali. Hata kama humpendi mtu au hata kama unampenda mtu, unamweza ukamuonyeshea fadhili zako kwake. Mungu katika Biblia Mungu alimpa fadhili Josephat kwa kuweza kumsaidia kuweza kushinda vita yake. Sawa eh? Na baraka ni baraka, tunaweza tukasema ni neema ambayo binadamu au mtu yeyote anaweza akaipata kulingana na kitu fulani ambacho anakitamani katika maisha yake.
Asante. Unaweza ukazungumzia kuhusu kidogo kuhusu Josephat?
Asante. Kwanza tujue neema, tunavyosema neema, neema ni mambo mema ambayo mtu anayapata kutoka kwa Mungu. Unavyozungumzia Josephat kushinda vita kwa neema, ni kwamba zile ni huruma za Mungu. Na Mungu anapokumhurumia mtu, maana yake anampa nguvu ambayo si ya kawaida kwa mwanadamu kuwa nayo, si ndio? Ukiangalia pale alishinda vita lakini hakupigana, si ndio? Waliomba tu na kushukuru na kufanyaje? Kwa hiyo tunavyosema neema, neema ni kama jambo, kwa mfano wewe ukitoka hapa kwa mfano ukaenda pale ukamkuta mwalimu, si ndio? Akakupa tuseme 500, si ndio? Alafu hiyo siku hukuwa hata na haja ya 100, yani hukuwa na namna ya kupata 500. Sasa ukienda ukiwa unamwambia mtu unasema, aisee bwana, katika pita pita zangu nimekutana na neema bwana, mwalimu fulani kanipa 500, si ndio? Kwa neema inajengwa kwenye uwema peke yake, mambo mema unayoyapata ndo tunaita neema, huruma, upendeleo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mimi nafikiri naweza nikazungumzia hivyo. Yeah.
Ndiyo, unatakiwa uwe wa tofauti. Inafanya kazi kabisa. Ni vizuri kutengeneza vitu sana. Nafikiri unatakiwa utengeneze moja kama hii. Utakuwa mtaalamu wa kutengeneza hii. Na utajirekodi venyewe na watu watumie marafiki zako na wote watakuona ulivyo mzuri. Na waone ulivyo. Ulimwona Josephat alivyomwabudu Mungu na Mungu alimsaidia katika matatizo yake. Niliwahi kuona hii kipindi fulani. Tulienda kijijini, tulienda na gari la kukodisha. Na lile gari la kukodisha tulizima kwa siku chache na tukaenda mbali katika kijiji fulani. Na tulipokuwa tukienda huko, mara ghafla tairi likapata pancha. Unajua ilikuwaje? Likapata pancha, na tukateseka sana, tukashindwa tufanye hivi nini. Na ulikwenda yumba huko na kule. Lakini tulienda sehemu zingine nyingi kutafuta msaada. Tulienda mbali sana. Na tulisikia kwamba tunatakiwa kumshukuru Mungu katika matatizo yote. Na wakati mwingine hatuna ujasiri, lakini tulisikia jinsi ya kumshukuru Mungu. Na tulimshukuru Mungu kwa kila kitu. Asante Mungu Kwa sababu umeliona hili na umetusaidia katika wakati wote huu na majanga yote. Na cha kushangaza hatukuwa na tairi la ziada, hivyo ilitulazimisha tufanye namna ya kubadilisha tairi. Kijijini kule tulilazimika kununua tairi lingine. Walikuwa wanauza ghali sana matairi, lakini tulikuwa na namna yote dhidi ya kununua tairi lingine. Na hatukuwa na bima ya kutosha kwa sababu bima yenyewe ilikuwa hairuhusu. Lakini wiki iliyofuata walisema sasa tunatakiwa tulipie tairi, lakini hatutolipia wakati mwingine. Uliazima gari. Na ni kwa sababu tulipoteza risiti zote. Hivyo tulitunza pesa nyingi. Hivyo ndivyo Mungu alivyotusaidia kwa muda ule. Hii ndio zoezi langu la leo, ni kuandika maombi kwa kitu ambacho una shida nacho, maombi ya kumshukuru. Utaandika asante Yesu kwa kunisaidia hili, kwa sababu Mungu ni mtaalamu wa kubadilisha vitu ambavyo haviwezekani kuwa vinawezekana. Hivyo chukua kalamu na karatasi na gitaa la kutengeneza. Mwanzo nilimuuliza mtoto wangu na nilimuuliza ni tatizo gani tunalo. Alisema, oh, chumba changu hakijamalizwa kutengenezwa. Nafikiri nitaandika leo kama ombi langu la leo. Asante Yesu kwa kuwa wewe, sijaandika vizuri lakini nitatamka vizuri. Chumba cha mtoto wangu Filipi ni jina la mwanangu. Chumba chake hakijamalizika vizuri. Kitakuwa kizuri kabisa. Halafu nataka kama utafanya hivyo au sasa hivi au baadaye, nataka utaweka maombi haya ya kumshukuru sehemu ambapo utakuwa unaona kila siku. Labda utaweka juu ya jokofu, huwa naenda hapo kila siku. Au juu ya kioo, labda mara kwa mara najiangalia. Lakini wengine huwa unafanya juu ya mlango kabla hujatoka nje utayaona. Unaweza kuona maombi haya na kila mara utakuwa unayaomba kila utapokuwa ukiona, na utakuwa kama unamshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kuwa unakilinda chumba cha. Sasa nitaenda kuombea. Nyoosha mkono wako mmoja juu na wa pili weka pamoja, tuombe. Asante Yesu, nashukuru kwa ajili ya maombi yote, kwa ajili ya mtoto yote ambaye anaangalia kipindi hichi na anayeomba sasa pamoja na sisi. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mkuu na unabadilisha visivyowezekana vikawezekana, na kutukumbusha sisi sote kuwa ni wewe tu. Haijalishi ni matatizo ya aina gani tunapitia, unakuwa na sisi. Asante kwa kumsaidia Josephat. Asante kwa ajili ya kutusaidia na sisi pia. Amen. Uwe na siku njema. Usisahau kuimba hata katikati ya tatizo.